Uamuzi kwamba watoto ambao wako hapa watatu hawa, huyu Sara na huyu mwenzake ambaye aliuza kuku, subira apate nauli afike kwa gavana. Leo nimejua kwamba unaweza kufikiria kwamba viongozi wameketi kwa ofisi tu, kumbe kila siku wako na gharama ya nchi yake ama akaunti yake. Saa zingine ikiwa ni hivi kila siku, hata mshahara unaisha. Lakini nashukuru mtoto huyu atasoma, huyu atasoma. Tumekuja na accountant wa church, kwa hivyo hawa watatu wanalipiwa karo moja kwa moja leo, walipiwe karo yote. Lakini pia tunaahidi kusomesha watoto 100 ambao tukiongeza na hawa watakuwa watoto 103, na hao watoto 100 by Jumapili tutakuwa tumepata details zote, ikiwezekana tuwe tumewalipia waende shule, na tutatumana buses zetu hapa ziwachukue, na pia tutatumana nauli kuwatoa nyumbani, sababu huenda hata mzazi hana hiyo nauli ya kumleta. Kama huyu aliuza kuku atembee kwa mguu afike kwa gavana. Na hii ni kwa sababu ninaamini ya kwamba kanisa linahubiri Injili, watu waokoke, watu wapone, na pia pale kuna tatizo kanisa linahusika, sababu Kristo anafanya kazi ndani ya mtu. Kwa hivyo personally na kwa niaba ya kanisa tunasema ni asante, na pia kwa watu wa media wakiwa wana highlight matatizo kama haya yanaweza kuwafikia wale ambao pia wanatamani kusaidia. Nimeongea na huyu mtoto bwana gavana, ameniambia kitu na